Karibuni msikilizaji wa redio ya kijamii Uvira FM ambao unaendelea kutega sikio mahali popote ulipo. Ni muda wa kukuletea kipindi Tribune Populaire, kipindi ambacho nakisikiliza kila leo majira ya saa 1:30 za usiku hadi saa 2:30. Na yaliyomo katika mada yetu ya leo, tunazungumzia kuhusu hotuba yake rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pa Lubumbashi, baada ya kutembelea sehemu hiyo na akahutubia raia maeneo hayo na kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akambadili mawazo yake ya kugeuza vipengele vimoja ndani ya katiba ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo ndiyo mada yetu ya leo, na itakuwa nini maoni ya vyama vya kisiasa kutokana na hiyo hotuba ya rais, na raia wanasema nini, na harakati za kubadili hiyo vipengele inaendelea namna gani nchini Kongo ya Kidemokrasia. Hiyo ndio mada yetu ya leo, na kwa kutaka kufahamu hayo tumealika vyama vya kisiasa ifuatavyo. Tumealika chama cha kisiasa UDPS Uvira ambayo bado hawajawasili ndani ya studio. Tumealika chama cha kisiasa ECiDé yake Martin Fayulu ambao wako tayari ndani ya studio, na tumealika chama cha kisiasa Ensemble pour la République yake Moise Katumbi, tuko nao ndani ya studio, ambayo nawakilishwa naye Bwana Muzingwa ambaye ni msemaji wa chama hicho kwa wakati huu, na vile vile ECiDé nawakilishwa ndani ya studio naye Espoir Kalolo Paul ambaye ni msemaji wa chama hicho. Tumealika vile vile chama cha kisiasa PPRD ambao bado hawajawasili ndani ya studio. Kwa hiyo tutakuwa tumewasubiria, na tumealika Bwana Shukuru Shemitalo kama analyste indépendant ili kwamba tupate kuchangia mada hii. Kwa hiyo ndani ya studio tuko naye Bwana Shukuru Shemitalo kama analyste indépendant, na tuko na Espoir Kalolo ambaye ni porte-parole wa ECiDé pamoja na Muzingwa ambaye ni porte-parole wa Ensemble pour la République kwa wakati huu. Wale wengine tunawasubiri, ikiwa wako njiani basi mtawasikiliza. Mimi ni Tamnyeke Lubunga, fundi mitambo ni Roger Seko. Kipindi hiki munakisikiliza kunako 91.2. Namba zetu za simu ni 089 87 79 973 na 099 023 87 79 na 082 66 04 279. Hizo namba zetu za WhatsApp, za studio, mnaweza mkaandika SMS, na ukipendelea kuona kipindi hiki utatufuata kwenye television ya ligne ATV, basi utaona kipindi hiki ambacho kinakuwa kikikujia kwa wakati huu. Kwa hiyo tunakaribisha wote ambao wanatusikiliza ili kwamba mpate kuelewa nini inaendelea. Kwa hiyo tunakaribisha wengine waalikwa katika studio yetu kama jinsi tumewasema, tumesema tumealika chama cha kisiasa UDPS ambayo mpaka sasa naona mwalikwa wa UDPS ndani ya studio anawasili. Tuko tayari na Bwana Ribe Mase Burumba ambaye ni anawakilisha chama cha kisiasa UDPS. Tukisema Ribe Mase Burumba ni kiongozi makamo wa section ya UDPS Uvira. Tunasema karibu. Vile vile tumealika PPRD tayari ndani ya studio inawakilishwa naye Bwana Jile Rukanika ambaye ni communicateur wa PPRD pa Uvira.
Asante.
Kwa hiyo tunakaribisha wote vile vile ambao wanatufuata kupitia masafa yetu. Bila kukawia, acha twende na Bwana Espoir Kalolo, tuambie nyinyi watu wa ECiDé mmepokea namna gani hotuba ya Rais Felix Tshisekedi pa Lubumbashi na mmesikia nini amesema?
Ndio, nasema asante sana kwa kunialika. Kwa majina ninaitwa Espoir Kalolo, ninakuwa mnenaji wa chama cha ECiDé cha Mheshimiwa President Martin Fayulu Madidi. Tumemfuata kwa umakini Bwana Felix Tshisekedi Tshilombo alipofika katika mji mkuu wa Lubumbashi. Amesema ya kwamba alikuwa akisema mu Kifaransa, akasema ya kwamba hakuna anaweza kumwempêcher, kumzuia asibadili katiba. Sisi tukajiuliza, yeye anasema hakuna mwanaweza kumwempêcher, kumzuia. Akasababu kama mwenye anampêchaka mtu wala mwenye anampêchaka dirigeant kufanya mabêtises ni peuple, na peuple iko souverain, na peuple ndio itamwempêcher Asibadilishe ile katiba. Wakati tumemsikia Bwana Felix tukagundua ya kwamba watu wa UDPS il paraît que wako wanalewa madaraka. Hii ni kulewa madaraka. Kwa nini tunasema kama wako wanalewa madaraka? Kwa sababu katiba haina tatizo yoyote ile ambayo inaweza kuzuia mtu asitengeneze nchi. Mais watu wa UDPS inakuwa kizingizio, katiba, tubadili katiba, sous forme que katiba ndio yenye nazuia wasitumike. Katiba iwazuii msitumike, mtumikie Wakongomani, mwache ma distraction parce que mkikuya na malogique ya kusema kama mutageuza katiba, une fois hii katiba ikitomber, tunaenda mu 4e République, na tukienda mu 4e République déjà kutakuwa ile tunasema coup d'état institutionnel. Donc ma institution za nchi zote nazo zitatomber, hazita existe tena, na président de la République comme institution, parlement, gouvernement, les cours et tribunaux zote zitatomber.
Sawa.
Na zikitomber sasa pale kutakuwa chaos, désordre, parce que hakutakuwa tena katiba yenye iko natuongoza, yenye iko natuguider. Na pale sa désordre itaingia, responsabilité ya désordre itatomber kwa kichwa ya watu wa UDPS.
Sawa. Sawa, Bwana Espoir Kalolo, unasema kubadilisha katiba. Eske nyinyi njo hamko naelewa ama upande wa UDPS kama kisi unasema njo hawaelewe? Eske ni kuchanger ama ni kuréviser?
No.
Kiswahili iko tofauti tofauti hapo. Nyie mko naelewa aje nyinyi watu wa upinzani?
Bwana journaliste, walikuwa clair mu déclaration yao, walisema ya kwamba watabadili, ni kuchanger totalement katiba.
Sawa.
Hawakusema mambo ya kuréviser.
Sawa.
Watabadili. Même Kabuya alisema kama watachanger katiba.
Sawa, tunashukuru. Acha twende upande wa PPRD. Bwana Jile Rukanika, upande wenu mnasemaje?
Nasema
Mmesikia watabadili ama wataréviser?
kubadilisha, révision constitutionnelle ni kubadilisha, ndugu mtangazaji. Hata wakisema bwana Tamunyeke wanamunyoa, bwana Tamunyeke ana changer, alikuwa na nywele anakuwa kipara. Sasa ni changement. Kubadili ya UDPS leo inaanza leo madaraka gisi na mnukuru kwa bwana Kalolo gisi alisema, ni kutaka kuonesha kama rais wa nchi ilikuwa 2018 alisema kama katiba yenyewe tuko nayo ni katiba nzuri, na waligoma pamoja na CENCO wakasema ne touche pas à ma constitution. Ndio ilikuwa langage yenyewe UDPS iko inasema. Leo ni chambo cha ajabu kwa kuangalia UDPS inaanza kusema kama itabadilisha. Ku période ya Zaire article 69, hiyo article ya 217 ilikuwa vile vile. Ku période tena ya Zaire mu 74 ilikuwa ni article 77. Na hiyo article 217 ni article yenye utaikutana iko Senegal, ni article utakutana iko na kuzingine mainchi. Mais chambo cha ajabu, UDPS ilifanya mandat ya kwanza haiko annonçaka question ya hiyo article. Leo tunakuwa ku deuxième mandat, banaya kama wanataka kumaliza miula yao mbili ambayo yenyewe waliiba na mashine ya voler, na hakuna hata siku moja justice ilifungaka hata député benye bako ba député leo, na zile mamashine ya voter. Mais leo ni cha ajabu na vamia tu ni article 217.
So, Bwana Jile, si ya kukata kauli. Wewe unasema mu mandat ya kwanza hawakuweza kasema hivyo. Na nyie mu mandat ya kwanza eske mliweza kasema kama mnaweza mkamodifier juu na mwe ku mandat ya pili mlianzaka bifanya labda mkashinda?
Si wakati ya mandat yetu balituambia ne touche pas à ma constitution, na tukutoucher.
Na ndio mkaacha ile projet yenu.
Tuliacha tu projet.
Peut-être nabo bataacha.
Ah, ebo abana ta na nafasi kwenye batanzia.
Sawa.
Abana ta espace.
Tunashukuru. Acha twende na bwana wa UDPS Ribe Mase Burumba. Tunasema kwanza jambo na karibu tena siku nyingi ndani ya studio Uvira FM.
Ni kweli tunashukuru kwa kutukaribisha jioni ya leo.
Tuendelee, tuendelee, wanakufuata.
Na kupata nafasi kuleta mawazo kwa walikwa na kwa wakazi wote wa Uvira. Ni Ribemas Burumba, mfanya siasa wa Uvira. Ninataka niseme hivi, wenzetu wako nadanganyika. Rais Felix Tshisekedi c'est un démocrate na alisema vizuri ya kwamba atatembelea matakwa, na ndio maana kwa sasa hii alisema atacréer commission ya ku revoir constitution. Na pour votre information, kuko ma innovation zenye ziko mule ambazo tunapaswa kurevoir juu ya kuangalia gisi ya Ya kukagua na kuleta uongozi mzuri kwa nchi. Wenzetu wanasema tunalewa madaraka na tunashindwa kufanya kazi. Eske ile ni kweli? Mwende mwangalie mumilima na mafasi mengine, Fonds social ilijenga masomo, barabara iko natengenezwa, ils ont été au pouvoir pendant 18 ans. Trace gani waliacha pale?
Eske hapa kutengeneza barabara ya mwayo 18 nao kama kisu nasema
Balitengeneza barabara ya wapi?
Uvira ile ya kwenda kumeri sintrase ile bwana Ribe.
Mon frère, tuko na tunasema mabarabara ya intérêt national et international.
Sawa. Sawa, endelee, endelee.
Eh? Sasa kwa leo kusema kama tunalewa madaraka na tuko mkazi, nafikiri ni woga na rais ya kusema rais alitaka kuonyesha ya kwamba hakuna mtu wa kumkataza kurevoir, ananukulu wakaji wa Kongomani.
Sasa ndio tuseme ikiwa sa raia watakatala ile mawazo na Aisha sema hakuna mtu atambadili mawazo yake, itakuwa juu raia mpaka hivi hayakubali kama abadili.
Mon cher journaliste, hakuna raia mwatakatala, hakuna raia takatala. Tunaanza sensibilisation dès ce soir, tunaanza sensibilisation wa Kongomani waelewe ya kwamba kubadili katiba inafaa, sababu kuna vipengele vimoja ambavyo vinasababisha mambo hayaendeke vizuri. Na kwa mfano dans les innovations, kwa mfano nasema kwamba inafaa ku réduire nombre ya ba parlementaire au lieu ya 500 tunabaleta ku 350. Pourquoi 350? Tunapunguza ile charge ya émolument yenyewe balikuwa nayo, na en plus ile 350 mwenye atakuwa na siège ku plénière bana habata mbandula me hatapata kitu parce que itakuwa ni prime ya participation ku plénière ndio itamruhusu kupata franka.
Bana mbanduli
Na suppression ya premier ministre, suppression ya Sénat na élection ya nomination ya bagouverneur non originaire, tout ça pourquoi?
abade.
Parce que corruption yenyewe ilikuwa inaonekana kwa wakati ya maélection ya bagouverneur yote ilikuwa na impacte bonne gouvernance ya nchi,
Eske hiyo ndio motivation tu ya nyie
na zingine ziko ili ma motivation.
hakuna mafaida ingine ya rais ye peke ndio maana alileta ile mawazo?
Mon frère, rais alisema mandat ni ya 5 ans, hakuna faida, na alisema est-ce que un homme normal anaweza penda afanye mula mbili tatu ku pouvoir? Alisema no, na tutaprépare dauphin.
Sawa.
Dauphin wa UDPS atakuwa pale na watu watamsapoti na watu watasapoti hii mawazo ya kubadilisha katiba.
Tunashukuru sana mzee Ribe Mase Burumba. Kuna message imeanza ingia, ni Marco Diego Foma, niko Apollo ya kwanza. Ka UDPS iko nasoma article 219, UDPS itumikie raia, tuko na katiba nzuri, watimize yaliyomo ndani. Huyu ni Marco Diego Foma. Bwana Muzingwa, wewe ni porte parole wa Ensemble kwa leo pa Uvira, tuambie upande wenu, mmesikia ile discours namna gani?
Asante bwana journaliste. Bo, mbele ya kujibia kwa ulizo yako, nasalimia kwanza wenzetu ambao tuko nao ndani ya studio na kusalimia weye, nasalimia pia technicien, nasalimia pia na wamembre wote wa Ensemble pour la République ya Moise Katumbi, une alternance crédible mu 2028.
Tunashukuru.
Tunawasalimu wote na waauditeur wote. Bo, juu ile discours, bo, wakati président Lubumbashi aliprononcer le discours, mi en tant que mwalimu wa cours ya français siku mingi nikakumbuka mu machapitre ya littérature négro africaine, nikakumbuka kotere mwa tulijifunzaka Tutuola Amos mwenye alisemaka walifaka œuvre yake akasema mu Kiingereza parce que iko Nigeria, akasema bo the palm wine drinker, manake mulevi wa pombe ya bo, tuseme mulevi wa pombe ya mingazi, mulevi wa pombe ya mingazi.
Yasini.
Nikapita naona kama iko sawa ule bwana Tutuola Amos alikuwa anafanya allusion kwa Tshisekedi, alikuwa anajua kama mu Congo tutapata président sawa ule, parce que ukisikia discours ya Tshisekedi sawa gisi mwenzetu wa PPRD anatoka kusema, en tout cas alikuwa sawa mulevi tu. Pourquoi? Parce que un démocrate mwenye alitoka mu parti ya opposition miaka mingi kona tetea demokrasi, hawezi tema mbele ya batu bila haya bila boga kusema kama hakuna mwenye atanikataza kubadilisha katiba. Donc ile inaonekana kama UDPS na Tshisekedi mwenyewe waisha kamata Congo sawa kitu yao iko privé, sawa magasin iko privé.
Yenye bataweza fanya bibi anapenda. Or ile ni maillusion wanajifanyia. Donc en tout cas wako wanajidanganya bure, wako wanajidanganya. Pourquoi? Parce que Kongo haiko ya UDPS, Kongo haiko ya Tshisekedi. Pour quoi que aseme kama hakuna mwenye atanikataza, pahali ya kusema aseme tutasoumettre projet ku population, population yenyewe ndio iji amulie. Mais yeye alipenda kuinsinuer kama hata population ta 100% katale, c'est moi le garant de la nation. Alors na ton yake non, commission ni yake, commission ni yake, haiko ya peuple.
Si njo ile commission alisema kuko commission ataunda,
Commission itakuwa ya UDPS na ile commission bien itatoa, maanake naye njo ataimpose ku population waseme oui wala non. Donc benye anasema na njo vile na ton yake ilikuwa ton yenye iko vraiment dictatorial.
No, ilikuwa autoritaire, ilikuwa autoritaire.
Alors dictatorial parce que ukisema seme hakuna mwaita nikatara mimi njo garant, c'est comme si garant signifie que byote benye unapenda njo utafanya pasha fanyika. Un garant signifie quoi?
si mnamuita garant de la nation.
Garant manake ni mwenye Non, garant de la nation signifie quoi? Ça vient du verbe garantir. Ye njo na garantir protection ya katiba. Njo maana ya garant. Haikusema seme ukishakuwa president manake benye unapenda mwinchi njo benye utafanya. Uliuliza wenzetu peut-être tuko tuna comprendre mbasi opposition kusema kama no bo Tshisekedi peut-être iko ku révision, mais c'est tuko tunasema changement.
Changement.
Non, biko wazi iko changement. Pourquoi? Parce que mwenzetu wa SID anatoka kuambia kama Kabuya alisema kama hatupendi tena vya révision, si tutaanza sasa sensibilisation pour les changements. Hata mwile
Est-ce que Kabuya njo rais?
Non, bon, UDPS, parce que idée natoka ku UDPS na rais mu démocratie, mu parti politique, rais anatumikaka na maidéaux ya parti. Ukienda Tanzania, rais wa Tanzania hawezi tumika gisi parti yake imwambie. Ba républicain par exemple, Trump hawezi tumika gisi ba républicain abamwambie. Njo demokrasia ile. Donc na wakati UDPS ishaleta idée na yeye anaiconfirmer, manake ni ile ile maidées.
Maana ni changement.
Na ukiangalia par exemple kwa ile modification yenye mwenzetu Burumba wa UDPS anatoa kusema, ukisoma ile modification tu utaona directement kama ni changement, parce que anatouché article 220. Tukienda par exemple, anasema kama déjà banapenda bakuwe bananommer ba gouverneur, batoe bile ba élection parce que kuko wanakuwa ma corruption. Alors tunajiuliza, est-ce que ile ndio natia ma corruption? Unaona pale déjà isha touché article 220 yenye inasema kama forme de l'etat haiwezi geuziwa. Oh, wakati unatosha élection ya ba gouverneur, manake unaenda mu forme ya état yetu tunaitaka centralisé, fortement centralisé, haiko tena unitaire fortement décentralisé yetu tulipenda, inakuwa fortement centralisé. Alors pale vile tunaingia mu dictature. Donc anaua ile forme de l'état haiko tena décentralisé, déjà aisha ingia kuna nini. Na yeye peke alibisema, hata Lubumbashi alibisema, sio kama Burumba ako unafuata president kwa mzuri, alibisema kama no tutaweza réviser, lakini commission ikisema tu ku changement, na sisi tunaweza kama ni changement.
Sawa. Changement tuna change.
Pourquoi? Parce que Tshisekedi hana intérêt mu révision, hana intérêt ni mu révision. Ni mtu mwenye shalewa, iko sawa mulevi wa pombe ya mungazi.
Ana intérêt na wakati article na mruhusu kuréviser
Non, ana intérêt révision. Pourquoi? Parce que sisi wote hatuogope révision, parce que article 218 inamruhusu, parce que kuko batu wenye bataza réviser pale, uko président wa république, parlement, population à raison ya 100 000 signatures, bataza na gouvernement. Mais Tshisekedi haiko pale. Pourquoi? Parce que masemi yao ishaonyesha kama bako wanaenda ku révision na ishalewa pouvoir, aishalewa pouvoir, aishaona franga ziko mingi mara una kama un jouisseur akifika kufranga hawezi penda kuzitoka eko ile njo kiini ya Tshisekedi.
kubadili. Sawa. Sawa. Sawa sawa sawa. Sawa. Tunashukuru bwana Muzingwa. Acha twende na analyste bwana Shukuru Shemitalo, siku nyingi sana uparticipe tena mu émission Tribune Populaire, hata miaka 2 kama sisahau, ulikuwa uonekane kabisa mu émission. Tunasema karibu tena na jambo bwana Shukuru Shemitalo.
Jambo na asante kwa aliko.
Ndio, una analyse aye hii masemi ya wafanyasiasa mbele yako hapa kuhusu hii mambo ya katiba ya Kongo.
Nashukuru tena kwa kutualika. Asante sana, acha nisalimu wasikilizaji wote na wacodébatteurs ambao tunakuwa nao katika studio. Nirudie kwanza ku article 217 ndio ina créer incompréhension. Article inasema hivi, ndaisoma kwa Kifaransa, sasa ta expliquer kidogo. La République démocratique du Congo peut conclure des traités ou des accords d'association ou des communautés comportant un abandon partiel des souverainetés en vue de promouvoir l'unité africaine. Kwenye kuko confusion kidogo ni abandon partiel ya souveraineté.
Na hapa souveraineté tutaelewesha bandugu parce que émission iko pédagogique.
Ndio.
Souveraineté haiko tu kupana budongo. Souveraineté tupasha kuelewa mu dimension mingi. Souveraineté ya peuple congolais wala gouvernement congolais haiko tu kuattribuer budongo kwenye basi biko unaelewa kama il y a des terres congolaises et batapana ku ma pays nyingine wala bataachia ku ba rebelle. Non. Souveraineté hapa iko hata mu conception ya maaccord ya ma absence ya mavisa ma pays fulani. Sasa tuko naingia Burundi hapa, tunaingia bila visa. Ni partie ya souveraineté congolais ile parce que abalipake kuko mafranga zenye sisi hatuwezi lipa kuingia Burundi. Mais kuko ingine ma pays tunalipaka pour que tuingie mzile mainchi. Donc ça aussi ça fait partie de la souveraineté ya pays kama vile Congo. Donc nikwambia watu, naona kuambia wa politiciens ilikuwa natuambia banataka kuelesha ku détourner attention ya raia, kuonyesha kama souveraineté ni budongo tu. Non, non, sio budongo tu.
Hapo hivyo yani ni unapenda uoneshe kama haiko budongo tu, inaweza kuwa mjia ingine.
Voilà, parce que kwenye nilikuwa nabeba watu ni kuonyesha kama ya des terres congolaises zitapaniwa. Non, non.
Ndio.
Tuko na maaccord parce que ndio constitution nasema maaccord zenye zinaweza kupermettre abandon partiel ya souveraineté ya pays. Donc raia ndio nasema bo hivi na mtu accorde ile ku bien ya raia, kwa gouvernement congolais inaweza kuaccorder vitu fulani pour que ba raia wake bakiko nje ya Congo parce que biko mu nchi yao, hata iko Senegal, hata iko wapi, parce que kama iko mayake. Ça a été un peu pour éclaircir nani.
Ndio.
Alors en quoi turudie mu question ya changement ya constitution, est-ce que c'est opportun? Article 219 inakatala mfaçon gani mu contexte actuel, mu aspect politique? Aucune révision ne peut intervenir pendant l'état de guerre wala mu état d'urgence ou état de siège. Swali langu ni est-ce que une partie ya Congo hakuna kuliko mu état de siège?
Peut-être itafikia ile état de siège wanaitoa na wanafikiria kuchanger juu tunaona ndio.
Kwa sasa tuko nasema kwanza présentement, sasa tuko mu état de siège na tuko mu état de guerre.
Na processus ndio
État de guerre ni kusema nini? Tuko na ma partie ya territoire ya Congo yenye haiko mikono ya Congo, iko mikono ya banani?
ya Congo ya barebelle.
Ya barebelles. Donc tukifanya révision ya constitution wala changement ya constitution, ile maparties tunaiachia banani?
Parce que
Peut-être ile processus itafikiria ile ma état de
hawatavote.
Bale abata voter.
siège, ma état de guerre vitatoka wana.
Ce qui veut dire que ile maparties itakuwa ngambo gani? Itakuwa ngambo ya Congo, itakuwa mikono ya Congo. Je vais pas aller là-bas, c'est pas ma préoccupation. Question ni kurudia, est-ce que c'est opportun? Est-ce que c'est un privilège ça est gouvernement congolais kutubadilishia katiba? L'important, moi je pense, batu ya madaraka bangetusaidia. Il y a des priorités. Bien sûr, mu discours politique tunakuwa tunasema, sociologique tunasema discours alchimique. Discours alchimique ni kusema kwamba nasema kama sitafanya troisième mandat. Nasema kama sitaongeza miaka ya président. Nasema hiyo ni discours tunaita alchimique. Ce qui est visible et ce qui est invisible tunaita ma non-dit ya discours. Alors mon discours politique et surtout mon contexte africain, particulièrement en RDC, mu tribunal c'est tuko tunatembelea hapo. Kuanalyser leo kwamba changement ya constitution iko possible. Moi je pense, mon analyse yangu ni kusema kwamba il y a une partie ya réflexion pour créer crise. Quand on veut créer la crise, on veut s'éterniser au pouvoir. Dans ce cas, hatuwezi bakia mu état normal ndio atatambusha 2028. Una comprendre? Kama atatambusha 2028, pour permettre aende à dépasser 2028, il faut kukue crise ambayo itatokea. Na ile crise inatokana na hii changement ya constitution. Kama wao wanasema hapana, wengine wanasema ndio. Na exemple iko ya 2016. Hata walitoka kwa madaraka watatuambia kama viko basafi leo.
Ndio.
Mais 2016 tungepaswa kuwa na président wa mpya. Sisi tulipata 2016? Hapana, bali créer nabo nini? Crise. Bakapata ingine 2 ans.
Ile Rukanika nakwambia same raia likatalaga na wakaacha.
Na 2 ans ya crise na watu wakakufa na wakakuwa vitu vingine vingine vingine.
Ndio. Na wakachangia madaraka watu wote bwana.
Kukakuwa pression.
Ndio.
Alors moi analyse zangu nitaka kusema, est-ce que nous voulons arriver dans cette même situation, moi même scénario ya création ya crise pour que watu waendelee kuchanganyikiwa kidogo?
Sawa. Sawa, utaongezea baadaye. Acha tusome message hapa. Jambo journaliste, ambia mtu wa UDPS kama kuchanger katiba haiko njo itatuma balipe ba mwalimu, ba médecin, ba magistrat banashindwa abitapita. Kabila akubiwezaka na abo abatabiweza. Ni Albert Pasongo ndio anasema hivyo. Basi tunashukuru kwa message yako Albert, na wa UDPS na kufuata. Acha tuendelee. Kuna message nyingine hapa naitwa nani? Ni Aumba Salumu, UDPS Isiwaze kama inchi ni yabo, inchi ya wakongomani wote. Sisi hatuna besoin ni ya révision ni ya changement ya katiba, batufanyie bya maana pour que tuwe na maisha mazuri. Ni Yaumba Salumu huyu Pakimanga ndio ameandika hivyo. Namba zetu 089 87 79 973, 099 023 87 79 na 082 66 04 279, na kujulisha kama tuko kuna 91.d na kipindi hii utaifuata ku YouTube, unaandika ATV utaona kipindi hii video, ama unaandika ATV na utatuona. Bwana Espoir Kalolo, unasema kama nyie hivi havitapita. Majuzi tulifata discours ama ile front yenu mlifanya ya ba opposition ya ba opposants bote kumrazi ECiDé ilijiunga na Kabila, PPRD ilijiunga na watu wa Ensemble na wengine wa opposants wote.
Na kanisa.
Eske ile muungano yenu mnafikiria itafikia kwa objectif? Kwa sababu haiko tour ya kwanza tuliona wakati ya PPRD, tunaviona tena kwenu, tuliviona tena hapa nyuma nyuma, wanajiunga huku tena wamoja wanatoka. Haiko kuko maendeleo fulani we mko atafuta, bwana Espoir Kalolo?
Bwana journaliste, katiba kwa article 64 anasema kama tout Congolais a droit de faire échec à tout individu qui prend le pouvoir par la force. Na mwalile tunaanza Na kwanza kuonesha sasa mwalile tunaanza enda iko bakishanger constitution déjà tutaenda mu 4e république na ile ma institution zitatomber na Tshisekedi atatomber.
Na hakuna mwanaikamata force.
Akitomber atapenda aikamate sasa par force pendant que naye aisha tomber. Unaona kwa tuko tunaenda sasa, ni kusema nini? Kama sisi tumejiunga na PPRD Ensemble na wengine, sisi wote tuko Wakongomani. Objectif yetu ni kudéfendre dénominateur commun yetu ni katiba.
Sa, kwa nini mmejiunga wakati mwe wa ECiDé mlikuwa natukana watu ya PPRD? Habana leçon ya kuwapatia na mpaka hivi mnavisemaka. Ensemble nayo hivyo hivyo. Ensemble kwanza tuseme kinara wao alikuwaka na Joseph. Na wakaachana, huyu mtu hatuwezi ungana naye. Eske mnafikiri kuungana maraba kwa leo juu ya hii katiba, yaani vile vile mlikuwa chukiliana kwa hivyo bishakaisha ama vitakuwa, bwana Espoir?
Bwana journaliste, nitakupatia exemple. Mwizi anakuya anataka kukunyang'anya kyako, na weye na bibi yako na watoto mtamchangilia, mnampiga.
Maana utajiunga na mwizi mwingine mwenye
Mimi siyasema eske munyumba muko mwizi, mwizi iko nje, iko Napenda akuibe kitu chako, eske utakubali?
Ulioungana naye kwanza.
Na weye na bibi na watoto mutafa nini? Mutafa résistance kwa ule mtu asiwanyang'anye kitu. Kwa leo nimepata neema ya kusoma huyu mwandishi Amadou Hampâté Bâ par rapport ya l'ivresse du pouvoir. Amadou Hampâté Bâ anasema hivi parce que ilikuwa mu 1981 Amadou Hampâté Bâ walimtendre micro. Selo kitabu nilikuwa nasoma, banamuuliza hivi par rapport ya ivresse ya pouvoir, anasema hivi: nilipofanya maanalyse mu Afrique nikagundua kama ma régime za mu Afrique ce sont les régimes dictatoriaux. Akashuka na analyse akasema ya kwamba le pouvoir est comme une drogue, pouvoir iko sa vile drogue, na gisi pouvoir iko sa vile drogue, akasema ya kwamba watu wanaokuwa na madaraka wanakuwaka ile madaraka inawaleweshaka.